Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko hapa kaunti ya Tharakanithi na tunamtembelea Kingston na Doreen Mutembei.
Hawa ni wakulima wachanga lakini wana bidii sana.
Kingston ana kazi mbili. Yeye hufanya kazi kila siku katika kikusanyio cha maziwa, lakini pia anapata muda wa kufanya kazi katika shamba lake.
Aha, Doreen vile vile ana kazi mbili, kulea watoto na pia kupata muda wa kufanya kazi kwenye shamba lao. Na tuna hakika kwamba wataalamu wetu watawasaidia vilivyo.
Haya basi, twende tukutane nao.
Twende. Kingston amemuoa Doreen. Wako na watoto wawili, mmoja wao akiwa shuleni.
Shamba lao lina ukubwa wa robo 3 ekari katika bonde la Mlima Kenya.
Kingston hafanyi tu kazi shambani kwake, bali pia anafanya kazi kwenye duka la kuuza maziwa. Akifanya kazi za ofisini, anashughulikia kuhakikisha wakulima wenzake wote wanapata kiasi sahihi cha pesa kwa ajili ya maziwa waliowasilisha. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kukosea.
Haswa ikiwa mkewe Doreen ni mmoja kati ya wateja wake. Wana ng'ombe wawili wanaokamwa na wanatoa lita 50 kwa siku kwenye kituo cha maziwa. Hii ni vizuri sana. Hakuna haja ya uboreshaji hapa, lakini labda wana baadhi ya changamoto katika maeneo mengine. Tuonane nao halafu tutajua. Jambo Kingston.
Salama sana. Salama, karibuni.
Habari yako?
Kabisa.
Tumewatembelea.
Karibuni sana.
Asante.
Habari Doreen.
Nzuri sana.
Haya, utatuonyesha shamba lako?
Ndio.
Haya basi, twende.
Haya, twende pande hii.
Oh, ni huku?
Haya.
Kwanza kabisa, Kingston na Doreen wanatupeleka kuwaona ng'ombe wao. Naona kwa nini wanapata lita 50 kutoka kwenye ng'ombe hawa. Pia wanakuza ndizi, nyasi za nepia kwa ajili ya malisho ya ng'ombe, wanafuga kuku na kulima mahindi.
Bwana Kingston, ungetaka tukusaidie kivipi?
Ukulima wa mahindi.
Unataka mavuno ya...
Nataka mavuno ya hali ya juu.
Aha, sawa.
Na hali ya ukulima wa kuweka fertilizer na mbolea vile nastahili kufanya.
Sawa sawa, nafikiri tunaweza saidia hivyo.
Hiyo inawezekana. Sasa nikija kwako Doreen, wewe ndio mama wa boma. Unatumia nini kupika?
Natumia makaa kupika na iko na bei kali kwangu.
Usiku mnatumia nini kuona?
Natumia mafuta ya taa.
Hiyo pia unatumia pesa?
Natumia pesa.
Aha.
Naona kazi tuko nayo hapa.
Sisi tumekuja na wataalamu ambao watawasaidia kuhakikisha kwamba hii shamba imekuwa shaped up. Si ndio?
Wacha shape up ianze. Sawa sawa.
Wacha tuende kazi.
Haya, tuonane baadaye. Haya, acha tusimamishe hema na twende kazi. Karo, shamba linaendeshwa vizuri, lakini bado nafikiria kwamba wanahitaji usaidizi hapa na pale.
Naam Tony. Tutaona jinsi ya kuokoa pesa katika kuni
na mengi zaidi kwa utumiaji wa taa za mwanga wa jua. Kwanza tutajifunza jinsi ya usimamizi mzuri wa zao lako la mahindi.
Tony, twende kazi.
Twende kazi. Njiani kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo kimeshafika. Kabla ya kupanda mazao yoyote, ni muhimu kujua udongo wako una afya kiasi gani. Kisha ujue unahitaji mbolea gani, na kama udongo unahitaji kuongezwa chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Kupata uwiano sahihi wa virutubishi kwenye udongo kunaweza kufanya tofauti kati ya kupata mavuno duni na mavuno mazuri sana. Katika shamba hili, kiwango cha pH au uchachu kiko chini. Hivyo, tunahitaji kuongeza chokaa ya kilimo au jivu ndimu.
Na kuna upungufu wa fosferi, hivyo tunahitaji mbolea nzuri ya NPK yenye salfa. Jambo nzuri, tuna mtaalamu wa kutusaidia katika hili hapo baadaye. Muda wa kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza leo, Bwana Kimani kutoka Seedco. Amekuja kumtambulisha Kingston faida ya kupanda mbegu maalum za kuendana na hali ya hewa inayopatikana katika hili eneo. Bwana Kimani, Bwana Kingston anawezaje imarisha zao lake la mahindi?
Kitu ya kwanza mkulima anafaa kuzingatia ni kujua ni mbegu gani zinastahili ama zinafaa kupandwa area yake, kwa sababu ya mambo tofauti, hali ya hewa na kiasi ya mvua na mambo ya aina hiyo. Hiyo ndio inamfanya aweze kujua ni mbegu gani mzuri na ni gani anafaa kupanda kwake.
Na Bwana Kimani, katika sehemu hizi ungependekeza mkulima wetu Bwana Kingston apande mbegu aina gani?
Ningependekeza apande mbegu ya aina ya Duma 43. Ya kwanza ni kwamba Duma 43 ni mahindi yenye inakomaa kwa muda mfupi sana. Katika muda wa siku 90 mkulima ako na chakula kwa meza. Jambo la pili ni kwamba hii mahindi ya Duma 43 hata kukawa na kiangazi wakati wa mmea uko kwa shamba, Duma 43 inaweza kupambana na kiangazi vizuri na mkulima bado atapata chakula. Jambo la tatu ni kwamba mahindi ya Duma 43 ina mazao mengi. Kwa ekari moja mkulima akitunza vizuri anaweza kupata mavuno ya magunia 30, na hiyo ni chakula mzuri, na pia inaweza kulisha ng'ombe zake na majani yatakayobaki kwa shamba.
Katika zao lako la mahindi la awali ulipata mavuno gunia ngapi?
Tu tulipata kitu kama gunia moja tu.
Gunia moja?
Gunia moja.
Kwa shamba ekari ngapi?
Kitu kama nusu ekari hivi.
Nusu hiyo ni zao mzuri, hiyo ni mzuri?
Hiyo sio mzuri.
Aha. Lakini sasa umesikia mtaalamu anasema unaweza pata mangunia 30 kutoka kwa ekari moja. Hiyo inakupendeza?
Hiyo inanipendeza kabisa.
Sawa sawa basi. Tuelezee jinsi ya kupanda mbegu hii.
Kuna wakulima wenye wanachimba mitaro na kuna wengine wenye wanachimba mashimo, lakini kitu cha muhimu ni mkulima kuelewa vile ataachanisha mimea yake.
Chimba mashimo futi 1 kiumbali katika mishororo ya futi 2.5 kiumbali. Shimo lazima liwe na kina cha sentimita 15 ili kuwezesha kijiko kimoja cha mbolea, udongo, mbegu na udongo zaidi. Mbolea isiguzane na mbegu.
Hii mahindi yake nitaipata wapi?
Kwa maduka zote za Agrovet tumehakikisha kwamba mahindi ya Duma 43 inapatikana, lakini ujue ni vizuri ununue mahindi yako ama mbegu zako kwa maduka ambayo amekubaliwa kufanya biashara ya mbegu na idara ya serikali inaitwa KEPHIS.
Aina za mbegu za Seedco ni pamoja na Simba 61 ambayo ina kiini kikubwa na inazalisha kwa wingi, Duma 43 ambayo ni nzuri kwa ajili ya maeneo yenye ukame na hukomaa mapema, Twiga 81 ni nzuri kwa ajili ya sehemu yenye unyevunyevu ambako kuna mvua nyingi. Tembo 73 ina magunzi makubwa na ni nzuri kwa ajili ya sehemu ya mvua nyingi. Punda Milia 529 nzuri kwa ajili ya hali ya hewa ya kati, kwa mfano maeneo ya chini ya kahawa. Hivyo kumbuka kuongea na mtaalamu wako wa kilimo na kuchagua aina ya mahindi ambao itaota vema katika eneo lako.
Mtaalamu wetu anayefuata kwa siku ya leo ni John kutoka Mavuno. Anaangalia kiwango cha udongo kwenye shamba la mahindi la Kingston. Kwa usaidizi kutoka kwa mtaalamu wetu wa hapo awali kutoka Seedco, Kingston amechagua mbegu ya mahindi ambayo ni sahihi kwa eneo hili. Na sasa tunataka kuhakikisha anatumia mbolea ambayo itamhakikishia mavuno mazuri. Na John ametuchagulia moja kwa ajili yetu ambayo inafanikisha hili. Inaonekana kama haya magunia ya kilo 50 ni mzito. Acha tujue John ana yapi ya kutuambia. John alikuwa anataka kujua zaidi kuhusu mahindi. Umeonaje hiyo mahindi?
Nimeona, nimepitia kwa shamba yake. Iko mzuri lakini kuna shinda kidogo. Uliweka mbolea gani hiyo? Naona inachoma choma mahindi nyingine iko pande hii.
Nilitoa tu kwa ng'ombe.
Na ulitumia fertilizer yote?
Hapana, sikutumia fertilizer yote.
Oh, na umewahi kutumia fertilizer yote? Huwa natumianga Mbolea si mbaya.
Natumianga tu mbolea.
Lakini mbolea naye iko na shinda yake. Na kukiwa na kanjua kadogo, Ndio ya kwanza kuchukua hiyo jua, ikumeza hiyo jua, inashikwa na hiyo jua haraka sana, unaona imeanza kulemea. Saa hii si ati kuna jua kali. Ama ni kweli?
Ni kweli.
Lakini
Imeshindwa.
sikwambii utupe hiyo mbolea, utatumia tu na hiyo fertilizer nitakuambia umix na utaitumia mzuri na utapata mazao mazuri.
Humus au mwozo wa udongo wa juu inajiunda sehemu ya juu ya udongo wakati mabaki ya mazao na wanyama yanapooza. Huweka unyevunyevu vyema na ukichanganywa na mbolea kama Mavuno ni vizuri kwa ajili ya mimea.
Ni wapi sana sana naweza pata hii fertilizer yenu?
Kwa maduka zote zile zinauza agrovet zote siko na fertilizer.
Kuhudumia aina tofauti za mazao, Mavuno wana mbolea maalum, kila mmojawapo ikiwa na mchanganyiko wa kipekee wa virutubisho ulioundwa maalum ili kufaidisha zao lililolengwa. Kuna Mavuno kwa ajili ya mahindi, chai, kahawa, viazi, mpunga, ndizi, matunda, mboga mboga, miwa, ngano na shayiri. Unaponunua Mavuno, angalia nyuma ya mfuko kwa jina ya fertilizer unayohitaji. Lakini nimetaka kujua nini kinachofanya kila mfuko kuwa maalum. Sasa tuwaambie juu ya hii mbolea ambayo umebeba.
Hii Mavuno fertilizer ni NPK complete.
NPK inamaanisha nini?
NPK inamaanisha nitrogen, phosphorus na potassium. Ngapi?
Tatu.
Tatu. Hiyo ni madini ya mchanga ambaye inatumika mwanzo tukianza kupanda mahindi zetu ama chakula yetu. Mvua ikiingia tu ama maji, hiyo ndiyo inaanza kazi ya hiyo mbegu.
Ndio.
Kuna ingine tatu, hiyo tunaiita secondary. Secondary ni sasa ni kama tumeenda kiwango kingine kidogo.
Tumepanda ngazi kidogo.
Naye ni tatu, ni calcium, manganese na sulfur. Hiyo naye tunaiweka pale. Hii ya Mavuno ina tofauti yake, inawekwa kile kitu tunaita lime. Lime ni mawe ambaye tumeitengeneza ya kumaliza hii mchanga shinda kama chumvi. Inatoa. Inafanya nini?
Inatoa.
Na inaweka kitu inaitwa mbolea yake pia.
Inatoa.
Alafu kuna ya tatu tunaongeza inaitwa micronutrients, vitu twingine tudogo. Unaona? Utu sasa ndio tunaozia tunakuita nini? Micronutrients. Za kuangalia mambo mengine huko kwa shamba, kwa mchanga.
Hivyo basi, kila changanyo ya mbolea ya Mavuno una mchanganyiko sahihi wa NPK, virutubisho viambatanishi na virutubisho vidogo vidogo. Hivi huhakikisha udongo una uwiano sahihi kwa ajili ya aina ya udongo na mazao unayotaka kupanda. Mbolea za Mavuno zinapatikana katika ujazo au mifuko aina tano tofauti: kilo 1, kilo 10, kilo 12.5, kilo 25 na kilo 50. John, pengine ningeuliza hii Mavuno fertilizer bei yake mkulima anaweza kununua ama ni ngumu?
Ndio tuko na bei ya chini kuliko zile fertilizer zingine katika market.
Na sijui kama Kingston atatumia hii fertilizer.
Nitatumia.
Utatumia?
Nitatumia.
Haya basi, tumesikia mtaalamu mwenyewe akisema. Wakulima wanahimizwa wakati ambapo unataka kupanda mmea wako, nunua fertilizer ambayo inaambatana na mmea ambao unataka kupanda. Kwa mfano, unataka kupanda mahindi, nunua Mavuno fertilizer ya mahindi. Naam, Tony.
Haya basi, tumejifunza jinsi ya usimamizi mzuri wa zao lako la mahindi.
Lakini kwenye hili shamba Kingston ndiye mtaalamu mkuu.
Haya, tukamuuliza basi atupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Kunao shauri ningetaka kuwashauri wakulima wenzangu wapande viazi vitamu katika shamba zao, ambayo inakuwa na madini ya protini ambayo iko juu sana, wakipea pamoja na ng'ombe zao. Itawasaidia katika hali ya kuongeza maziwa ukipea hii, na kwa mkulima itakuwa na pato zaidi badala ya kununua vifaa zingine.
Wazo nzuri kweli. Karo, uko unajua hayo?
Kweli. Ai, mimi sikuwa najua. Yaani unaweza kutumia viazi vitamu kuwalisha ng'ombe wako? Ni nzuri, lakini unajua Tony, viazi vitamu ni vizuri kwa wakongwe kama wewe.
Haya basi, baada ya mapumziko,
Kawi ya bure kwa mwangaza.
Jiko linalookoa kuni.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko hapa Tharakanithi na tumewatembelea Kingston na Doreen Mutembei.
Tumeona namna ya kuchagua mbegu nzuri ya mahindi,
jinsi mbolea sahihi inavyoweza kuongeza mavuno.
Twende kazi.
Haya. Nakutana naye Erastus kutoka Envirofit. Nataka kuona kama tunaweza kumsaidia Doreen hapa jikoni. Ana familia changa na nadhani anaweza kuokoa pesa na muda katika mafuta au kuni. Pia anaweza kupunguza moshi jikoni. Umekuwa ukitumia nini kupika?
Nilikuwa natumia makaa.
Na unatumia makaa kiasi gani?
Natumia gunia 3.
Kwa wiki, kwa mwezi?
Kwa mwezi. Gunia moja ni 2,000.
Kwa hivyo kama ni tatu ni 6,000.
Yeah.
Hiyo si ni pesa mingi sana?
Ni hela nyingi sana kutumia kwa makaa. Ukitaka kuisongesha hii jiko, unaisongesha vipi?
Natumia makaratasi.
Kwa hivyo unaweza kuungua. Jiko kama hii inatoa joto jingi, kwa hivyo lazima tuangalie mambo ya ventilation, sababu dirisha naona ni moja tu. Na pia inatoa carbon monoxide ambayo inadhuru afya. Kwa hivyo Carol, naona tuongeze dirisha lingine hapa. Na hilo litatusaidia kutatua mambo mawili. Kwanza, ataweza kuona vizuri kwa sababu mwangaza utakuwa mwingi. Na la pili, tutapata hewa iweze ku circulate vizuri.
Na pia tulikuwa tunataka tukufurahishe kidogo. Na tunaona kwamba Shamba Shape Up tunaweza kufanya hivyo. Tengeneza dirisha hiyo tutatengeneza.
Kweli. Na naona Doreen pia anafaa apewe jiko ya kisasa.
Kweli?
Ndio aweze kupika kwa muda mfupi.
Mzuri.
Mpaka amefurahi.
Nimefurahia.
Kwa hivyo wakitengeneza, mimi na Doreen tutaenda kumwangalia Tony ambaye ako na timu ya watu wa Delight. Doreen, twende. Hivyo hakuna muda wa kupoteza. Wakati namchukua Doreen kukutana naye Tony na mtaalamu wetu kutoka Delight, Kingston na Karis wanafanya kazi pale jikoni. Kazi ya kwanza, kuanza kutengeneza lile dirisha jipya.
Wakati tunamgojea Doreen afike jikoni, niliamua kumuuliza George kutoka Delight kuja na kumwelezea Kingston jinsi ya mfumo wa taa wa mwangaza wa jua wa D30. Bwana George, hebu tuelezee umuhimu wa kutumia nguvu kutoka miale ya jua.
Umuhimu wa kutumia miale ya jua ni ati ya kwamba ni bure, haununui chochote. Iko kila mahali kama venye unavyoona huko nje. Jambo la pili ni ati ya kwamba haina madhara yote kwa mazingira. Na jambo la tatu ni ati ya kwamba hata kutunza ni rahisi.
Doreen, karibu. Karo, kwa heri. Haya basi. Doreen, hapa nyumbani jioni unatumia mwangaza mgani?
Mimi natumia mafuta ya taa.
Jambo la kwanza ni ati ya kwamba mafuta taa inadhuru nini? Macho. Na hata saa zingine inakuwa na madhara ya kukohoa.
Bwana George, una suluhisho kwa wakulima wetu?
Ningetaka kuwafahamisha kwamba Bwana Kingston kwamba tuko na kifaa ambacho kinajulikana kama D30 ambao iko na suluhisho hiyo mambo yote ambayo nimesikia mkiyasema. Kama mnavyoona hapa, hii ndio solar panel. Hii ndio ambayo inatega miale ya jua, inaweza kuiweka kwenye betri. Hii ndio nyumba ya moto yako yote. Ile yenye miale ya jua inategwa na panel yote inakuja wapi? Hapa. Hapa napo tuko na mataa. Hii taa ni ya mita 8. Unaunganisha hapo, kisha unabonyeza hapo. Tena ukibonyeza mara nyingine inaongeza mwangaza. Si ni sawa? Sasa mshua mambo ya mafuta taa umeachana nao kabisa.
Kabisa.
Hii kifaa tena unaweza itumia kucharge simu yako.
Doreen, wacha nikuulize, simu yako unaipasha moto wapi?
Mbali Erika.
Alafu inakugharimu pesa ngapi?
Per week natumia 60 shillings.
Kwa hiyo saa kwa wiki moja tunatumia 60, kwa mwezi itakuwa 1800.
Sasa utawaokoleaje hiyo pesa?
Sasa hii kifaa unaiunganisha hapo na unaweza kuingiza kwa simu yako. Nani hapo ako na simu? Umeiona?
Ndio.
Sasa si tumesuluhisha hiyo shida kabisa.
Kabisa.
Sasa nilisikia ukisema ati ya kwamba ukitaka kuangalia mifugo yako nje usiku unatumia simu.
Ndio.
Sasa niko na suluhu ya hiyo ambao ni hii torch. Unaiona?
Ndio.
Hii torch inaona mita 200. Sasa ukiwa umesimama hapa nje unaweza ona kila kitu inaendelea huko chini. Hii torch unaicharge kama simu yako. Unaweka wapi?
Ndio.
Umeona?
Bwana Kingston, nilisikia jioni mnakula hadithi kweli kweli. Nataka kuwapatia kitu kingine hapa ambayo itaweza kuwasaidia nini kufanya jioni mnakuwa na burudani. Hii ni radio. Sinaimba vizuri? Iko na USB ports. Unaiona?
Ndio.
Na iko na mahali pa kuweka memory card. Na jambo lingine ni ati ya kwamba hii radio hauinunulii betri. Unaicharge tu kama simu yako.
Bwana George, bila shaka hii yote ni mzuri, lakini vile naona zidi gharama kubwa sana kwa mkulima.
Kuna jinsi mbili za kulipia hii kifaa. Unaweza lipa pesa yote mara moja. Jinsi ya pili ni unaweza lipia polepole ambao ni shilingi 40 kila siku kwa mwaka moja.
Aha.
I'm sure Bwana Kingston hiyo ni kitu unaweza.
Ndio naweza.
Na mkulima sasa akinunua mtambo huu alafu uende uharibike, atafanya nini?
Hana haja ya kustuka kwa sababu jambo la kwanza ni ati ya kwamba hii kitu iko na warranty ya miaka ngapi? Miaka 2. Akiwa na shida yote, hapa chini ya betri kuna nambari ya simu ambayo anapiga na halipishi pesa yoyote.
Nimefurahia sana.
Umefurahia haya mambo? Mtambo huu kuufunga utachukua muda gani?
Kufunga mtambo ni dakika 5 tu inatosha.
Dakika 5. Haya basi tuende tufunge mtambo. Twende Doreen.
Kabla tufunge, tuko na hii bidhaa yetu hapa. Ambayo hii televisheni yetu inatumia miale ya jua.
Televisheni.
Na uzuri wake ni ati ya kwamba iko mpaka na USB port na hata unaweza itumia na decoder.
Karo.
Mnaona runinga?
Kabisa.
Haya, lakini itabidi nichukue Doreen. Jikoni yako iko tayari.
Sawa sawa. Haya Doreen, tuonana baadaye.
Haya.
Haya basi sasa Bwana Kingston, si tunaenda kuwekeza mtambo wetu.
Ndio.
Wakati Doreen anajifunza kuhusu mfumo wa D-Light, tuliendelea huku jikoni. Na kwa kweli kazi iko karibu kumalizika. Sasa ni muda wa kuwasha jiko jipya. Dakika chache tu na imewaka. Na tayari naona linahitaji kuni kidogo sana kuliko jiko la zamani. Huyu hapa Doreen. Natumaini atafurahi atakapoona jiko lake jipya na kile tulichofanya jikoni kwake. Doreen. Yaani hiyo dakika kidogo tumetoka hapa, yani kuna mabadiliko. Erastus, nini imefanyika hapa?
Ukiangalia hapa tumeongeza dirisha. Mwangaza unaona ni mwingi, kwa hivyo anaweza kuona hata mchana vizuri.
Kabisa.
Na pia hewa inaingia kwa wingi.
Lakini mimi kenye imenifurahisha ni hii jiko mimi naona hapa.
Pia mimi.
Erastus.
Hii jiko inaitwa Envirofit Super Saver. Na inaitwa Super Saver sababu inaokoa mambo mengi.
Ati?
Sasa Doreen, matatizo yale ulikuwa nayo sasa yameisha. Jiko yenyewe unavyoiona, hebu jaribu kuichukua. Ulikuwa unachomeka na ile nyingine, wacha tuone kama
Haya, anaweza kushika hivyo na haimchomi.
kabisa. Ha? Na ukiguza hivi unasikia kuna joto jingi. Hii inamaanisha unapika chakula kwa muda mfupi sana. Tunakuokoa wakati na tunakuokolea pesa.
Wakati ule mwingine ukitumia ile jiko ingine yako, ulikuwa unatumia 6,000. Na saizi unasema atatumia kama makaa ya pesa ngapi?
3,000.
Yaani atakuwa ameokoa 50%.
Kweli. Kwa sababu sasa kama ulikuwa unatumia 6,000, sasa una 3,000. Hiyo 3,000 nyingine waweza kuitumia kulipa karo ama vitu vingine kwa familia. Ile jiko nyingine haijatengezwa vizuri, kwa hivyo joto jingi linapotea.
Inapotea kwenye hewa.
Ukiguza hapa unaona joto jote zinaingia kwenye mkono wangu.
Naam.
Kwa hivyo joto linapelekwa kwa sufuria, kwa hivyo unaweza kupika haraka na unatumia makaa madogo. Ingine ni unavyoona tumekaa hapa na hujapata moshi hata kidogo.
Yenyewe.
Yeah. Ukiangalia jiko hili kuna mambo mengine tumeyafanya ndio iwe rahisi kwako. Ukitaka kutoa jivu yako yote iko hapo, kwenda na kumwaga nje. Alafu ukitaka kuangalia moto kama unataka upunguze, pia teknolojia tumeitengeza. Kitu kingine niliona ulikuwa unatupikia na sufuria ndogo, ni kama uko anataka tule. Unavyoiona hivi inachukua sufuria ndogo na sufuria kubwa kabisa. Kwa hivyo ukiwa na jiko moja, ukiwa na wageni 15, hakuna mambo ya kuanza kuomba jirani.
Anatumia tu hii jiko.
Ile ile. Alafu lingine ni hii jiko, ukitaka kupika chapati zako unaweza kuwekelea hapa kwenye surface, kwa sababu iko na miguu vya raba, kwa hivyo haiharibu na haipitishi moto chini.
Unamaanisha hata ikiwekwa pale kwenye mbao haitachoma?
Kabisa.
Doreen, ile jiko yako ya zamani ulikuwa umeitumia kwa muda gani?
Nilikuwa natumia kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6 peke yake, na ndio ilikuwa inakaa kama umetumia miaka 6. Ai, Erastus, sasa hii Envirofit, Doreen na wenzake wataweza kuitumia kwa muda gani?
Tunasema jiko hili ukilitunza vizuri miaka 3 na yaweza kwenda mpaka 5 ama 7.
Haya basi, mmejisikilia wenyewe bila kuambiwa. Ukitumia jiko ya Envirofit unaokoa pesa, unaokoa wakati, na zaidi ya hapo afya yako inakuwa nzuri.
Kuondoka kwa Doreen kulitoa nafasi ya timu yetu ya Shamba Shape Up kumsaidia Kingston kuunganisha mfumo wa taa ya mwangaza wa jua wa D30. Kazi zaidi kwa Karis, fundi wetu wa nguvu wa Shamba Shape Up, na inavutia. Kingston anaonekana amefurahia sana.
Angalia mahindi yangu yakaa vizuri, sivyo? Wataalamu kutoka iShamba walinitumia ujumbe wakinieleza nibadilishe mbegu nilizokuwa nikitumia awali, na mwaka huu nitapata faida zaidi. Asante iShamba. Ukitaka ujumbe wa bure, tuma neno join kwa 21606. Watakutumia ujumbe na mawaidha kila wiki.
Kipindi cha Shamba Shape Up kimedhaminiwa na Envirofit. Majiko maalum ya Envirofit Super Saver uliyoyatazama kwenye kipindi hiki yametengenezwa maalum kusaidia watu kuboresha maisha yao. Yanatoa upishi safi, wenye afya na ni salama kwa jamii mzima. Unaweza kurembesha maisha yako kwa chakula chenye ladha na viungo vilivyoangaziwa katika kipindi. Onja upishi wa kisasa kwa kutumia Envirofit Super Saver na okoa pesa, okoa muda, okoa afya yako. Kazi ya shambani inaonekana kama kazi chafu sana kwa vijana, lakini si kweli. Hapa katika Shamba Shape Up tumeona vijana wengi wakianza kufanya kilimo biashara.
Na hivyo basi tulitaka kujua hawa wakulima wetu chipukizi wanaweza kutengeneza pesa ngapi ikiwa wamepatiwa msaada wote ambao watahitaji ili kufanya shamba lao liwe bora zaidi.
Usikose kutazama Don't Lose the Plot, ambapo vijana 4 wamepewa kila mmoja wao ekari moja la shamba ili wajue ni nani atakuwa bingwa wa ukulima.
Usikose kufurahia, kujifunza na kufaidika.
Karo, Utaweza?
Naam. Nitaweza, Tony. Hapo vipi?
Hey, sawa kabisa.